Kingi cha mkutano ilikuwa gouvernement provincial ikutanane na assemblée provinciale ili tuweze kuwaza ku mambo ya maendeleo yenye tunapashwa fanya huku kwetu Uvira na mu territoire zingine sawa vile territoire d'Uvira, territoire ya Fizi, territoire ya Shabunda, territoire ya Mwenga, hata na mu territoire zingine zenye zinashikwa na waasi wa M23, na kufatana na ile kuona uzito na magumu population yetu inapitia, tuliwaza namna gani tunaweza fanya vitu vyenye vya kutafuta gizi ya kusoulager misère yenye wako na traverser. Unaona tutajenga mapavés humu mu ville ya Uvira, kuangalia sécurité wenye wakimbizi wenye wako huku na huku, wenye wako Burundi, wenye wako Uvira, wenye wanakimbilia Mwenga, Shabunda, na kuangalia namna gani gouvernement provincial inaweza pata pesa ili tuweze kujenga province yetu.
Asante sana. Mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliniita kule Kinshasa kwenda kusumulia mambo ya province yetu, kuexpliquer ba communauté internationale hii province iko na fonctionner aye, quels sont les défis, kuangalia depuis ennemi M23 na Rwanda balituingililia, tulipoteza franga mingi, batu mingi biko wanakufa, bengine wana baintimider, vitu yote mausines biko wanazidémonter, wanazibeba Rwanda, marecettes yote biko wanakamata, wanafungula macomptes yabo ku mabanki ya Kamembe na l'argent inaingia kule, huku hatupate kitu. Donc tulienda sumulia ni pana rapport yangu ya mission ya Kinshasa ya kuona gisi nilimobiliza ba partenaire na ba bailleur de fonds kudénoncer kwanza violation des droits de l'homme. Sio kama batu balifuatilia, muliona kama kazi yetu tulifanya ilituma Amnesty International au niveau du monde, hein, depuis Londres va publier rapport international sur les violations des droits de l'homme dans le sud et le nord Kivu. Ni kazi yetu tulifanya kule Kinshasa, na commission d'enquête iko nakuya huku kufanya investigation sur ile ba violation des droits de l'homme kufanyika Sud Kivu na Nord Kivu, itakuya kuwa établi kwanza hapa Uvira, Burundi kwanza kisha Uvira kwa kwanza ile kazi. Tuli aussi informer bakubwa hapa kama makazi tulimobiliser ba partenaire, ba bailleur de fonds, kazi zilikuwa nishanza mu nani Bukavu, ma territoire zenye ziko occupé leo, basi stopper, bazilete tuziendeleshe hapa Uvira, sele mabalabala ya mapavés bakie tuzianzie hapa Fizi na Baraka, na tuangalie kama Mwenga na Shabunda na hapo batajiretrouver. Tuliangalia kama tunaweza mobiliser sa moyen, tutafa stratégie ya kutia commission en place ya kuweza kuikala tufanye ma stratégie ya kurécupérer franka irudi mu caisse ya l'État, suite tuassurer na kutumika na Kinshasa aussi kuassurer que franga kiloko iko nakuya, ye itakuwa nakuya haitufikie, ikuwe nafikia gouvernement provincial directement, njo tuigi tutadispatcher les recettes ya mataxe na ye natoka Kinshasa, que ce soit aide humanitaire, que ce soit franga kupatia ba policier, ba soda, ba jeune biko batusaidia kuassurer que ikikuya tuna coordonner na mu toute transparence, tuna assurer que nabe biko kuma front kule biko na ijiretrouver, parce que ndio problème hii coordination ya aide. Unasikia batoka Kinshasa banataka bafanye vitu yote wanajitu, tulisikia na si vinatupita yule ya kichwa, baliuzauza mavitu, walifafa ma action, unasikia biko ku front abapati kitu. Vile ndio mkubwa wa nchi alituambia mwende musurveiller, muungane, mwikale na badéputés kusudi mucoordonner vitu. Donc tulisumulia effort yenye badéputés batasaidia gouvernement kwa kusensibiliser au niveau national kusudi l'argent anze ingia mu macaisses ya l'État, benye balipe mataxes, ba commerçant baanze lipa ku province. Tuangalie ile l'argent tutautiliser kusudi bazalendo, basoda, bapolicier, badéputés, ba population na bapate ka salaire kalokaloko na aide humanitaire yanze kuwa nafika, tukue tunacoordonner mzuri. Voilà un peu vitu yetu tulidiscuter na wenzetu.
Asante.
Asante sana.